Kupima mimba kwa kutumia chumvi. Kupima mimba kutumia chumvi ni njia ya kawaida au ya nyumbani ambayo inategemea tu mchanganyiko kati ya mkojo wa mwanamke pamoja na chumvi. Karibu katika Health Program, na kama ni mgeni wa program hii ya kiafya basi bofya neno subscribe ili unipe hamasa ya kufanya kazi zaidi, lakini pia uendelee kupata updates na mafunzo mbalimbali yanaendelea na Health Program kila siku. Leo tunaangalia mbinu ya upimaji mimba kwa kutumia chumvi ambayo wanawake wengi hutumiaga na ushaurianaga katika kutumia njia hii. Nataka nielezee vizuri ili kila mtu aifahamu njia hii na aijue pia usahihi wa njia hii. Zipo hatua mbalimbali za kufanya ili kuweza kufikia hitimisho la utumiaji chumvi kwa ajili ya kutibu, kwa ajili ya kupima mimba. Hatua ya kwanza ni ukusanyaji wa mkojo. Anza kukusanya sampuli yako ya mkojo katika chombo kisafi, na ni bora kufanya hivyo kwa kutumia mkojo wa asubuhi ule mapema kabisa wa asubuhi unapoamka. Kwani mkojo wa asubuhi una viwango vingi sana au viwango vya juu sana vya homoni ya ujauzito ifahamikayo kama human chorionic gonadotropin. Hatua ya pili ni ongeza chumvi. Baada ya kukusanya sampuli ya mkojo, ongeza kiasi kidogo cha chumvi kwa kutumia kijiko kidogo cha chumvi kwenye mkojo uliokusanya. Na hatua ya pili ni ya tatu ni anza kwa kutazama mabadiliko. Baada ya kuchanganya mkojo na chumvi kwa kutumia aidha kifaa kisafi au kwa kutikisa kile chombo chako, angalia ikiwa kuna mabadiliko yoyote katika mchanganyiko wako. Watu wanaopendelea kutumia njia hii huwa wanasema kwamba ikiwa mchanganyiko utakuwa na povu au umeanza kubadilika rangi, inaweza kuwa ndio ishara ya ujauzito. Sasa usahihi wa njia hii upoje? Ni muhimu kutambua kwamba matumizi ya njia hii ya kupima mimba kwa kutumia chumvi haijathibitishwa kisayansi na matokeo yake yanaweza yasiwe sahihi. Wala hakuna ushahidi wowote wa kisayansi unaounga mkono ufanisi wa upimaji mimba kwa kutumia chumvi. Kwa hivyo usitumie njia hii kama mbadala wa vile vipimo au zile njia zingine zinazofahamika kama za kutumia damu au kwa kutumia kile kifaa cha mkojo kile. Kama ni mgeni wa programu hii ya kiafya, basi unaweza kujiunga na programu hii kwa kubofya neno subscribe ili uwe member wa programu hii ya kiafya, lakini pia uendelee kupata mafunzo kila siku, lakini pia unipe hamasa ya kufanya kazi zaidi. Kama utakuwa unapenda video hii, basi unaweza ukalike ili nifahamu.